Naitwa Joas Dioniz, karibu katika sehemu ya 8 ya Microsoft Word, na leo tutakwenda kujifunza namna ya kuweka margin, namna ya kuweka orientation katika page yetu, pamoja na kuset size ya page na kuweka column. Vyote hivi vinapatikana kwenye menu bar, sehemu ya page layout. Sehemu ya page layout inapatikana kabisa juu hapa kwenye menu bar. Tulijifunza mwanzoni kwamba hii ya juu inaitwa menu bar, ambayo ukifungua document yako kwa Microsoft Word kwa mara ya kwanza utakuwa kwenye home page. Utakuwa hapa kwenye home. Kwa hiyo ukishakuwa hapa kwenye home, utakuja kulia, utakutana na insert, then utakuja sehemu ya page layout. Uta left click mara moja, utakutana na option zako ya margin, orientation, size na column. Sasa tuanze na sehemu ya margin ambayo unaweza kuiona inaanza mwanzoni kabisa hapa sehemu ya margin. Sasa tunaanza namna ya kuweka margin kwenye document yetu kama hii. Kwanza, kitu cha kwanza ni kuelewa margin ni kitu gani katika page yetu hii. Margin katika page ni sehemu nyeupe hii, upande wa kulia, upande wa kushoto, upande wa juu pamoja na upande wa chini, sehemu inayoachwa nyeupe kwenye page. Hii ni sehemu ya chini, hii ni sehemu ya kushoto, lakini pia hii ni sehemu ya kulia na sehemu ya juu ni. Kwa hiyo hii nafasi ndio tunasema ni margin katika page. Kwa hiyo unaweza ukaweka margin kulingana na matumizi yako. Unataka page yako au document yako iwe na muonekano gani au iwe na margin kiasi gani. Unaweza ukasogeza margin ikafika mpaka hapa, huku pia ikafika mpaka hapa. Sasa hivi leo ndo tunaenda kujifunza. Kwa hiyo cha msingi cha kuelewa katika margin ni nafasi nyeupe hii inayoachwa pembeni kwa karatasi yako. Kwa hiyo hatua ya kwanza unaenda sehemu ya margin ambapo uta left click kwenye mouse yako, afu utakutana na hizi options za margins. Kuna normal margin, kuna narrow margin, kuna moderate, kuna wide, kuna mirrored, pia kuna office default 2003. Kwa sasa tukianza na sehemu ya kuweka margin ambayo iko wide, ambayo ni pana zaidi, kama unavyoweza ukaiona, uta left click. Left click, nadhani unaweza kuona sasa document yetu imeshakuwa na margin ambayo ni pana. Kwa hiyo imeacha nafasi kubwa huku, pia juu imeacha nafasi kubwa, hata chini pia imeacha nafasi kubwa, unaweza kuona. Kwa hiyo hii ndo wide margin. Lakini ukirudi sehemu ya margin hapo, ukirudi sehemu ya margin, kuna sehemu ya moderate margin, margin ya kawaida au ya wastani. Kwa hiyo uta left click hapo, sasa unaweza kuona sasa margin yetu imekuwa ni ya kawaida au ya wastani, moderate margin inapokuwa. Pia ukirudi sehemu ya margin, rudi sehemu ya margin hapo, kuna sehemu ya narrow margin ambayo inakuwa ni nyembamba zaidi. Kwa hiyo uta left click, then utaona. Kwa hiyo hii ndo narrow margin. Kama unaweza kuona imekuwa ndogo sana, ndogo sana. Lakini ukirudi tena sehemu ya margin hiyo, kuna sehemu ya normal margin ambayo ni margin ya kawaida ambayo iko by default kwenye ofisi yako. Ukifungua kwa mara ya kwanza, ile size ya margin ambayo inakuwa nayo ndio iko kwenye normal. Kwa hiyo ukirudi kwenye normal hapo, ka left click, utaona sasa margin yetu sasa hivi imekuwa ni iko normal, ile ya kawaida kama ilivyokuwa awali. Pia sehemu ya margin inatupa option ya kucustomize au kuweka vipimo size ya margin zetu ambayo tunataka. Unaweza kuwa unataka wewe uwe una margin kulingana na vipimo vyako, au katika kazi uliopewa umeambiwa margin ya kulia iwe kiasi fulani, margin ya kushoto iwe kiasi fulani, margin ya juu iwe kiasi fulani na margin ya chini iwe kiasi fulani. Kwa hiyo ukiweka hivyo viasi, utakuja sehemu chini kabisa hapa imeandikwa custom margin. Kwa hiyo uta left click mara moja, itatokea box yako hiyo ambayo inakupa option. Kwa hiyo ukiangalia hapa sehemu ya margin, kuna sehemu ya top, left, pia kuna sehemu ya bottom, pia kuna sehemu ya right. Kwa hiyo hapa ndo utaingiza vipimo vyako. Kwa hiyo kama unaweza kuona normal inakuwa yote top, left, bottom, right inakuwa ina size ya moja. Kwa hiyo labda unaweza ukawa let's say umeambiwa kwamba top tunataka tuwe tuna margin ya size ya 2, lakini pia bottom chini na penye size yake iwe 2. Unaweza kuambiwa left tunataka iwe na size ya 4, lakini pamoja na kulia na yenyewe size yake iwe ni 4. Unaweza ukaja hapo ukaandika 4, afu utashuka chini, na pia unaweza ukaangalia kwenye preview hapa inapokuwa left imeacha nafasi zaidi kwa sababu tumesema iwe ngapi? Iwe 4.
Ukibadilisha tena hapa kwenye left, ukibadilisha kwenye left hapo ukaandika labda let's say umeandika tatu au tatu, utaona hapo itabadilika huko. Hapa kwenye preview umeona inabadilika, inaacha nafasi. Kwa hiyo unaweza kuwa unabadilisha vipimo vyako hapa vyote, unaangalia kwenye preview kwamba document yako itaonekanaje kabla huja apply okay. Unaona, ukija ukapunguza tena hapo ukasema na hapa iwe tatu, utaona kwenye document yako preview yake inapokuwa. Ukimaliza sasa kuweka vipimo vyako hivyo, ukasema sasa basi ndio hivyo vipimo ulivyopewa, utakuja sehemu ya okay, utakliki okay. Kama unaweza kuona sasa document yetu tumeweka margin, imeacha nafasi kubwa sana. Hapa ni size ya tatu, hapa ya tatu, lakini juu tumeweka mbili kama unaweza kuona. Na utakuja kwenye margin, unaweza ukairudisha ikawa normal, utakliki normal, utaona imerudi kwenye normal size ya margin. Lakini unaweza ukawa na document yako unataka uifanyie binding. Unapofanyia binding, kuna binding za aina kama mbili hivi au tatu, itategemea na aina ya binding unaoenda kufanya. Lakini kuna binding ya spiral ambayo itatobolewa karatasi yako pembeni. Sasa inaweza ikatobolewa pembeni kushoto au ikatobolewa kulia kwako. Kwa hiyo ni vizuri sana ukajua size ya margin yako kwamba maandishi yako yaanzie hapo. Kwa mfano ukija ukachagua margin ambayo iko ni narrow margin. Iko narrow margin kama unaweza kuona inaanzia mwishoni kabisa hata huko inafika mwishoni. Kwa hiyo kiasi kwamba hata kama ukifanya binding ya spiral ikitobolewa hapa au binding ile ya book, ni lazima kuna maneno hapa yataliwa, hayataonekana. Kwa hiyo umuhimu wa margin ni pale unapotengeneza document kwa ajili ya kufanya binding, itakusaidia sana kwa sababu utakapoenda kubana kwa pembeni huku maandishi yako yanaweza yakabanwa kama margin yako itakuwa narrow. Sasa ukiwa kwenye normal hapa, ukiwa kwenye normal itakuwa hivi, at least hapa hata ikifanywa binding yanaweza yasibanwe sana, lakini kwenye margin inatupa hiyo option ya kuset size ya kuwekea binding. Ukija hapa inaitwa gutter. Gutter kama unavyoona sasa hivi imesema ni 0, lakini unaweza ukaseti hapa tuseme 0.1, unaweza kaweka ukaongeza hapo ukaongeza, kama unaweza kuona ukiangalia kwenye preview yako utaona inaongezeka hapa hii. Tukipunguza utaona na yenyewe inapungua, lakini hii ni upande wa upande. Sasa unakuja hapo kwenye gutter position ambapo tumechagua iwe ni left, mkono wa kushoto. Unaweza ukachagua iwe top, ibanue kwa juu, unaona. Kwa hiyo na penyewe unaweza kuongeza size kama ibaniwe kwa juu, unaweza kuona hivi inapokuwa. Ukisema ibaniwe kushoto, unaweza kuja left, utaona kushoto inapokuwa. Kwa hiyo hapa ndio unaweza ukafanya lamination yako na maneno unaweza kaona bado yanaonekana. So utakuja sehemu ya okay, unaweza okay, then imeacha nafasi ambayo itakuruhusu kufanya binding sasa. Kwa hiyo ilikuwa ni namna ya kuweka margin. Kwa hiyo tukirudi kwenye hali ya normal, normal itakapokuwa iko hivi, lakini sasa hivi tumesha set sehemu ya kuweka binding, ndio maana umeona imeacha nafasi kubwa. Unaweza ukarudi pia ukaitoa hiyo sehemu ya kuweka binding kwenye gutter, imeandikwa gutter, utaweka iwe 0. Utaweka iwe 0 na click okay, imerudi kwenye hali ya kawaida. Kwa hiyo ilikuwa ni namna ya kuweka margin katika document yako. Pia tuna sehemu ya orientation. Hii sehemu ya orientation ni uelekeo wa karatasi yako. Sasa ungependa labda karatasi yako iwe portrait au iwe landscape. Ukija kwenye orientation hapo, ukija kwenye drop down menu itakupa option ya portrait pamoja na landscape. Na kama unavyoweza kuona hivi thumbnail, vipicha vidogo hivi vinakuonyesha kabisa page yako itakuwaje. Ikiwa portrait inamaanisha page yako itakuwa imesimama kama hivi unavyoweza kuona hapa iko wima, lakini landscape page inakuwa imelala ulalo, kama unaweza kuona hapa imebadilika imelala. Kwa hiyo ndo kuna maana hizo mbili, hapa imelala kwa mapana. Kwa hiyo kuna mapana kuweka, yani kuandika maneno yako kwenye karatasi kwa mapana au kuandika maneno yako kwenye karatasi kwa marefu, ndio unakuja sehemu ya orientation. Kwa hiyo ukisema portrait inakuwa karatasi yako imesimama, lakini ukisema landscape karatasi yako inakuwa imelala. Kwa hiyo hizi ndio orientation. Kwa hiyo itategemea na matumizi yako unatakaje document yako hiyo. Pia tunaweza tukaja kwenye size ya page. Size ya page itakusaidia wakati una print. Kwa mfano, ukija kwenye page hapo ka left click utaona kuna size mbalimbali. Kuna size ya letter, letter small, Zipo nyingi, utaangalia hapa hizo mpaka A4, A3, A4 small. Kwa hiyo itategemea sana wewe unataka uprint kazi yako kwenye karatasi ya aina gani, na karatasi hii inakusaidia wakati wa kuprint. Huku ukichagua, kwa mfano unaweza ukachagua kwamba document yako iwe, karatasi yako iwe kwenye A3. Kama unaweza kuona A3 ni kubwa. Sasa kwenye printer kule ukiwa na karatasi ya A4 inamaanisha ukiprint itakugomea, itagoma kwenye printer kule na itakwambia out of paper. Ikisema out of paper inamaanisha imetafuta A3 kwenye printer yako imekosa. Kwa hiyo unachotakiwa ni kuweka, na ukisema huku kwamba uwe una size ya A3 inamaanisha na kwenye printer wewe una uhakika una karatasi zako za A3. Lakini ukiwa na karatasi ya A4 inamaanisha utakuja utasema A4 hapo, uta left click, karatasi yako ya A4 inakuwa na muonekano huu ni ndogo, na pia kwenye printer yako ukiwa na karatasi ya A4 inamaanisha ita print. Lakini huku au kwenye printer ukiwa na A3 hapo huku ukasema A4 inamaanisha ukiprint kwenye printer itakuletea message inasema out of paper, inamaanisha hiyo paper haipo. Pia tuna sehemu ya column ya kuweka column au safu. Hii kwa mfano document yetu tunaweza tukataka kuiweka katika sehemu mbili, tuandike hapa tuandike na hapa. Kwa utakuja sehemu ya column ya safu, kwa Kiswahili column tunasema ni safu. Kwa utakuja uta left click hapa. Pia unaweza ukaona sasa hivi tuko kwenye safu ya kwanza, safu moja. Ukitaka ziwe safu mbili utakuja kwenye 2 utasema ziwe mbili. Lakini sasa kwa mfano hapo kwenye document yako tayari tuna maandishi haya. Kwa hiyo kama tayari una maandishi utatakiwa uya highlight yote maandishi yako ambayo unataka kuyaweka yawe kwenye safu mbili. Alafu utakuja kwenye sehemu ya column, alafu utakuja utasema 2. Kama unaweza kuona sasa tuko ilivyokuwa sasa ina safu mbili, maneno yameonekana kulia pamoja na kushoto. Hizo column, namna ya kuweka column kwenye karatasi yako. Kwa hiyo ukirudi tena hapo sehemu ya column hapo unaweza ukaona, unaweza ukasema ziwe tatu. Unaona sasa hivi tuna safu tatu. Lakini pia ukirudi sehemu ya column unaweza ukasema uwe una column mkono wa kushoto, yaani mkono wa kushoto kwako ndio column iwe ndogo. Kwa hiyo unaweza kuona inapokuwa muonekano wake. Pia ukirudi sehemu ya column unaweza ukasema right, right ndio kweli ndogo kama unaweza kuona. Lakini tukirudi kwenye 1 inaonyesha tayari imerudi column yetu ni moja. Unaweza ukacustomize pia, ukija kwenye more column unaweza ukaseti idadi ya column unazozitaka wewe. Unaweza ukasema hapa uwe una column hata tano. Uta click OK, utaona sasa hivi imetokea column tano hizo, safu tano. Ukisema moja imesha utarudi 1, then utaona tayari tuna column moja. Kwa hivyo ndio ilikuwa namna ya uwekaji wa column katika page yetu. Lakini pia leo tuangalie namna ya kuweka kuongeza page mpya. Unaweza kaona sasa hivi kama unaweza kuona tuna page mbili, tuna page ya kwanza pia na page ya pili. Tukitaka page ya tatu tunafanyeje? Utakuja sehemu ya insert, uta left click hapo, then utakuja sehemu imeandikwa blank page. Hii sehemu ya blank page inakuwezesha wewe kuongeza page. Kwa mfano hapa nimeclick kwenye page ya pili hapa, kama unaweza kuona, na nikiongeza page itakuja itakuwa ya tatu. Lakini kama ningekuwa kwenye page ya kwanza, nimeclick page ya kwanza afu nikasema blank page, maisha itakuja iongezeke katikati ya moja na mbili. Kwa mfano nikija sasa hivi sipo kwenye page ya kwanza, inamaanisha ile page nitakayoiongeza itakuja itafuatia hapa, itakuwa katikati ya page ya kwanza na ya pili. Click blank page imekuja juu. Unaona? Pia ukiwa umeclick kwenye page ya tatu ikasema blank page, utaona imeongezeka. Kwa hiyo itategemea sasa na wewe blank page yako unataka iweke wapi. Kama unavyoweza kuona sasa hivi tuna blank page mbili tumeongeza, lakini kwenye Microsoft Word inakupa option ya kuweza kuweka cover page. Kwa wale ambao mnaofanya research, mnaofanya project sasa hivi, kuna option hiyo inakusaidia wewe kuweka cover page, ambapo utakuja sehemu ya insert hapo, utakuja sehemu ya cover, then uta left click kwenye mshale unaoshuka chini, utachagua cover yako, unataka cover aina gani? Mfano unaweza ukachagua hii cover, inakupa tayari hii hapa option. Unaweza ukaandika research proposal au project proposal, ukaandika subtitle yake, ukaandika author name, majina yenu, pia ukaandika tarehe kwamba ni ya tarehe gani. Inakupa na option ya kuweka tarehe kama unavyoweza kuona. Lakini Kwa chini huku kaandika abstract. Wale mnaofanya research, kuna sehemu hii ya chini imeshakuwekea kabisa, unaweza ukaandika hapo. Wewe ni kitendo cha kukliki na kuanza kuandika abstract hapa. Kwa hiyo hii ndio cover kwa Microsoft Word unavyoweza kuweka. Asante kwa kunisikiliza, endelea kufuatilia sehemu ya 9 ya Microsoft Word. Na pia usisahau kusubscribe hapo chini kwenye chaneli yangu.